Beseni. Beseni lina tambi na nini?
Beseni lina tambi na maji maji yamo.
Basi. Ni kama chakula cha tambi. Eh.
Nikasema sasa tena vyakula na pesa wapi na wapi?
Mm.
Hii si Freemason kabisa hii.
Mhm.
Akili kanijia kwamba hapa sasa unaelekea kubaya. Hapo na kwenda sasa ndio mwisho wa maisha yako, unaenda kuharibu.
Mm. Mhm.
Basi wakati nashikilia ile umma kwamba nipeleka, naambia choma, sasa mwenzangu amekaa kama hivi ananiangalia.
Mm. Mm.
Chukua chakula. Roho ina sita.
Mhm.
Chukua chakula. Roho ina sita. Mara ghafla kitendo cha kugeuka hivi nakuja geuka hivi, chakula hakipo.
Mm. Mm.
Imekuja picha ya mtoto wangu,
Aha.
imekuja picha ya kaka yangu,
Mm.
imekuja picha na ya mdogo wangu.
Okay. Mm.
Nilichokifanya nikasema hivi, bora nife maskini kuliko kutafuta utajiri wa kwenda kumpoteza mwanangu ama ndugu yangu kwa sababu ya utajiri.
Mm.
Heri nife maskini. Nikarusha uma chini.
Sawa.
Basi nilirusha uma chini, kile chumba nikaanza kusikia milio ya ajabu ajabu.
Kelele.
Kelele.
Mm.
Basi ile alikuwa pale kiongozi akatufukuza pale.
Mm.
Akamwambia mwenzangu, namleta mtu hujamuandaa.
Mhm.
Toa mpeleke kwa viongozi huko. Mwende malizane huko. Basi mimi tukatoka na yule jamaa tukafika pale.
Mm.
Yule alikuwa pale akamwambia, umeshindwa nini? Wewe unatafuta pesa.
Mm.
Umeshindwa kufanya nini kwa sababu gani? Nikamwambia sikumjibu. Nikawa bubu sasa.
Mhm. Mhm.
Kwa nini umeshindwa kufanya hivyo? Sikumjibu.
Mpo kimya.
Nikaamua jamaa akamwambia mtoe mtu wako hapa.
Mm.
Kaondoka. Tulifika njiani,
Mm.
yani nikamwambia tu hebu simama, akasema aliposimama nikafungua mlango nikashuka, nikamwambia nenda bana.
Mhm.
Akaniambia wewe hata ushuki
Mm.
utakuja kupambana kitu ambacho hutaamini.
Nani anasema?
Huyu ambaye aliyekuwa amenipeleka.
Ah, sawa. Kwamba tayari umeshajichanganya.
Tayari umeshajua siri zetu.
Okay.
Nikamwambia hakuna shida. Nikaondoka.
Hiyo ilikuwa mkoa gani?
Hiyo sasa muda huo niko Dar es Salaam.
Ah, Dar es Salaam. Sawa.
Niko Dar es Salaam.
Sawa.
Baadaye nikakaa nikaona haya maisha sasa, maisha yakaanza sasa kuwa kweli magumu.
Mm.
Magumu kweli sasa.
Mhm.
Kila kitu kaanza kuharibika, yani kila ninachoshika kiendi, yani kaharibika haribika.
Sawa.
Nikaja sasa tena nikashikwa tena na ugonjwa sasa.
Mm.
Nikaugua nusu ya kufa.
Mhm.
Nikaamua kuondoka sasa mkoa wa Dar es Salaam, nikarudi tena Mara.
Sawa.
Mara tena nikakaa, baadaye nikaona maisha bado ni magumu, nikarudi tena Dar es Salaam, nikarudi tena Morogoro.
Mm.
Nikawa naishi Morogoro pale maeneo ya Kichangani. Siku moja nipo pale Kichangani, nimeenda kwenye kazi moja hivi ya ujenzi wa vitofali vya chini.
Mm. Mm.
Wakati naenda sasa, tulikuwa tunajenga sheli moja ya budi pale.
Sawa.
Wakati naenda,
Mm.
akatokea binti moja mbele yangu.
Ndio.
Amevaa baibui ya nguo zao za Kiislamu hizi.
Eh.
Akaniuliza, wewe Christopher,
Mm.
wewe ulikimbia ukajiona kwamba ni mjanja sana, kwamba unadhani labda hatukuoni.
Mm.
Yaani wewe popote unapotembea sisi huwa tunakuona.
Mhm.
Kwa sababu umeshindwa kutekeleza masharti yetu,
Mm.
basi inabidi uendelee kupambana.
Sawa.
Ila kama ukitaka kwamba sasa labda nikarudi kazini, nikarudi kwenda nyumbani, nikafika nikaingia ndani nikalala kwanza nikatafakari. Lakini kila nikijaribu kufumba macho, kauli ni ile ile inakuja kichwani.
Ile ile.
Ile ile kwamba umeona mambo yetu alafu umekataa kuwa mshirika.
Mhm.
Kwa hiyo kwa vyovyote lazima utakuja kutulipa.
Sawa.
Basi kweli hali hiyo ikawa inaenda sasa. Mwisho wa siku, siku moja nikaja nikashikwa na kitu kimoja nikabanwa, yani kama vile pumu si pumu, yani kifua sio kifua, kishindwa kupumua.
Mm. Ndio. Mm.
Nikakimbiza kupeleka hospitalini. Nikamwambia jamani, hospitalini mnanisumbua tu.
Mm.
Nyinyi niacheni tu, mimi nitakuwa sawa. Basi nikaja nikawa sawa, nikaendelea na maisha.
Mm.
Sasa nadhani kwa leo niishie tu hapo.
Mm.
Kwa leo niishie hapo, maana mambo mengine haya sasa tuyaache kama yalivyo.
Mm. Mengine ni mambo gani?
Na mambo ni
Sasa mtumishi, turudi nyuma kidogo kwenye issue ya Freemason, kwa sababu ulikuwa umetuambia hapa Ni kama wale jamaa wakiwa wanakufuata wanaanziaga mtu mbali. Kwa hata maisha ya nyuma kule kipindi ulikuwa hujui unaendelea tu na maisha yako mengine, walikuwa kuna namna fulani walikuanzia mbali yani. Kwa hiyo tuanzie yale matukio ya nyuma, ilikuwaje kuwaje ni wao kukufuatafuata vile kutaka ujoin nao mpaka mwisho wa siku ukakutana na huyu bwana akakwambia unataka hela twende sehemu.
Yaani wale mwanzo wa kunipata nilikuwa pale Dar es Salaam kwenye kampuni moja inaitwa Kiwango.
Maiki iko? Ah, sawa. Sawa.
Nilikuwa kwenye kampuni moja inaitwa Kiwango Security.
Kule ulikuwa ushatoka kwenye ile ya mwanzo plastiki ile.
Nilikuwa nimeshatoka kule.
Ah, miaka mingi.
Kwa ana kama miaka kwa kama na mwaka mmoja hivi.
Sawa.
Sasa baada ya kukaa maisha tena nikaona hayaeleweki, nikaamua kujitumbukiza kwenye kampuni moja ya ulinzi ambayo inaitwa kwa inahusika mambo ya ulinzi hayo.
Sawa.
Sasa nilivyokaa kwenye ile kampuni nikawa nimepangwa sehemu ya Mikocheni.
Sawa.
Sasa wakati nikiwa pale Mikocheni kwenye minara, kulikuwa na grocery jirani hapo kwenye jirani wa mnara. Sasa wakawa wanakuja kuja pale. Sasa mmoja akawa, maana nilikuwa napenda kwenda kutafuta pale chakula. Pembeni yake hapo alikuwa anakaanga kaanga miogo ambayo inaitwa chips dume ya daa.
Sawa. Sawa.
Sasa nikawa nachukua chips dume na yale maji ya kandoro yale, naenda kwa ajili ya tafuna muhogo na sukumia na maji.
Sawa.
Sasa siku moja mmoja akawa amesimama kwenye gari ameegemea hivi. Kwa sijamjua kama ni nani, na akaniita. Akaniambia bwana, hebu njoo. Nikaenda pale. Mbona kila siku nikija hapa na kuona unachukua maji na miogo naenda hivi, huwa unafanyia kazi wapi au ndio chakula cha mchana hiki? Kaambia yeye ndio chakula cha mchana hivyo. Aha, sasa haya maisha huoni kama unajipa matatizo baadaye? Nikamwambia sasa ndio Mungu alionijalia kwamba hajaniwezesha kuwa ni maana yeye ndiye anaweza kuniwezesha niweze kutoka katika haya maisha niende maisha mengine.
Ndio.
Kwa hiyo unapatikana hapo sana? Kaambia yeye. Akaambia basi moyo wangu umependa sana tukae tuongee.
Sawa.
Akasema haina shida. Lakini sasa kwa sababu nilikuwa nishakutana misukosuko mingi ya maisha, akili ikabaki na jihoji kwamba huyu mtu kweli ni mwema au naye ana mambo yake tofauti. Basi baadaye hiyo siku imepita, nikaa siku hiyo nikaingia siku yake nikafuata, mwanzo tulikuwa tuna mapumziko, kwa hiyo tulikuwa tunapumzishana wenyewe kwamba huyu akiingia sasa hivi leo anashinda anakesha, kesho anakuja na mtoa mwenzake hivyo. Siku nimeingia mchana, jamaa akaja tena akawa yuko pale, maana sisi ndio kwa tunapenda kula pale.
Ndio.
Wakati nimeenda pale akaniita. Akaniambia bwana njoo. Kaenda.
Sawa.
Akamwambia yule mhudumu wa pale nani kuna jikoni pale, wewe mpe huyo chakula cha shilingi 5,000, 3,000. Akamwambia hela, akamwambia hela nakupa mimi. Sasa mimi kaona ni mtu tu na ni kijana.
Ndio.
Labda kweli msamaria mwema. Na kichakula hiki nakula kwamba naona nachukua jikoni. Ah, mimi ngoja nile.
Sawa.
Kachukua kile chakula. Wakati naondoka nikaongezewa na juisi tena. Nikaondoka mimi nikabeba kwenye maana vile vinanivyo kuta amefunga vile moja kwa moja package vile, nikabeba nikaenda kwenye sehemu yangu ya kazi.
Sawa.
Nikala, hiyo siku ikapita. Siku ya pili tena nikawa nimepangwa sasa, siku ni wakaja asubuhi yake tena wakanihamishia huko sasa maeneo ya Roman Catholic huko mjini Posta Mpya huko.
Sawa.
Sasa tena tuko pale tena akawa anatokea anaingia hapo New Africa Hotel, akaja akapaki gari yake pembeni akawa anashuka. Sasa alivyoshuka nikawa nimesimama pembeni, maana kwa mimi niko sekta ya magari.
Sawa.
Akaambia, ah bwana huko huko leo? Nikamwambia leo nipo huku. Au sasa Mungu anazidi kutukutanisha bana. Naona urafiki wetu utakuwa mzuri. Sasa hebu gari yangu hapa mimi naingia humu ndani uniangalizie. Sasa kwenye hizi kazi zetu za ulinzi huwa mtu akikukabidhi kama hivyo, yani unajua kabisa kwamba hapa maji lazima leo uhakika upo.
Ndio. Ya wewe.
Basi akaingia alikokaa alivyofanya yake alivyotoka, akafika akaingia mfukoni akatoa wallet akafungua akachukua shilingi 10,000 akanipa. Akaniambia sasa bwana, hebu naomba tupeane namba za simu. Wewe unapatikana wapi? Nikamwambia bwana, mimi napatikana Tabata nani Buguruni maeneo ya Vingunguti.
Sawa.
Aha, eh. Kamuuliza naona ishi hapa? Akaniambia bwana, mimi napatikana maeneo ya Masaki.
Sawa.
Ah, sawa. Basi tukapeana namba, siku hiyo ikafuata, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akanipigia simu. Akamwambia bwana, tuko hapa maeneo ya Leaders hapa. Wewe uko wapi? Nikamwambia mimi mwenyewe ni leo niko mazingira haya ya basi njoo hapa Tuna maongezi na wewe hapa, maana nimeona yeye alikuja kwa mimi kwamba nimeona katika ulinzi wako uko vizuri.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo na kampuni nataka nikukabidhi nikuweke kwenye kampuni yangu unilindie kwenye yadi yangu ya magari.
Sawa.
Basi mimi nikakubali nikaenda. Nilivyoenda tukaona naye nikakuta kweli yuko yeye, yuko na yule jamaa mwingine huyo aliyefariki na mwenzake mwingine wamekaa, kaagizwa soda pale, ikaja nikaa na kunywa pale tukaongea.
Mm. Mm.
Kabla bwana tuna yadi yetu ya magari nataka tukuweke uwe nani mwangalizi pale kwa sababu tunaona uangalizi wako tangu tumekufuatia tunaona uko vizuri.
Mhm.
Nikasema hakuna shida, mshahara, ambia mshahara atakulipa 400,000.
Sawa.
Kasema sasa kutoka kwenye 80,000 mpaka 400,000 hiki si ni kiwango kizuri.
Mhm.
Kiukweli hata zile sare sikusubiria sijui barua, mimi mwenyewe ndio niliandika notes ya kazi ya kuacha kazi.
Wewe mwenyewe. Eh. Sawa.
Nikalipa kampuni shilingi 40,000.
Unapotaka kuacha. Kwa sababu ulitaka ulivunja yani mkataba.
Unavunja mkataba lazima uilipe kampuni mshahara mzima.
Sawa.
Sasa mimi walikuwa wamesha 40 kwa sijara. Kwa hiyo nikavunja nikawapa 40 ya mshahara, maana mshahara kwa 40,000 na mambo mengine nafika 80,000.
Ndio. Sawa.
Nikalipa ule mshahara, ile zingine 30,000, 40,000 wakanipa.
Mhm.
Nikaondoka. Nikamfuata sasa ofisini kwake.
Sawa. Mm.
Kweli wakanipa pale Kinondoni studio hapo, kuna yadi moja ya magari hapo.
Mm. Ndio.
Ilikuwa wana share hapo, nikawekwa hapo. Nikakaa hapo. Sasa mwisho wa siku kumbe walikuwa wanataka kuniroa kijanja ili wanisogeze ninao karibu zaidi.
Mm. Sawa.
Sasa siku moja wakanifuata jioni, akaniambia bwana,
Mm.
mimi nimekuita, nitaka niwe na wewe jirani kuchunguze kwanza nione ukoje.
Mhm.
Lengo kuu sio kwa ajili ya kwenda kufanya hii kazi.
Ndio.
Lengo kuu tunatafuta mtu ambaye tutakayempa cheo kingine, cheo.
Sawa.
Nikamwambia cheo cha nini? Wakaniuliza kwani wewe upende kuishi vizuri? Nikamwambia hakuna mtu asiyependa maisha mazuri.
Mm.
Sasa bwana, kuna chama ambacho tunatakiwa tuingie, huwa kuna pesa tunakopesha, tunapeana, huwa tunapeana kwa ajili ya miradi.
Mm.
Mimi nikasema hicho nakitafuta sana hicho. Au unakitafuta? Wewe umesema mtu wapi? Nikamwambia mimi mtu wa Mara. Mara unaweza. Basi
Mhm.
ndio akaniunganisha kwa huyo jamaa sasa ambaye sasa ni bosi wao huyo.
Mm.
Nikaenda nikaongea naye, akanipa mlolongo mzima.
Mm.
Nikamuuliza bana, huko nasikia kwamba lazima uue, lazima ufanye tukio la kuua au utoe kafara ya mtoto.
Mhm.
Sasa inakuwaje? Akasema mimi mbona nimepewa hicho cheo na sina mtoto sina nani, kwani nimemuona? Ni kupenda kwako tu.
Mhm.
Unaweza ukaamua tu ukachukua hata kama ni mahindi
Mm.
ukapewa pale yale mahindi ukafanya na ufanya, na miaka unatakiwa uishi ukiwa na pesa sana, watu wanakusujudia.
Mm.
Sawa.
Mm.
Nikaona kumbe hivyo, basi haina shida.
Mhm.
Kaambia sasa kesho tukutane maeneo ya Vingunguti.
Sawa.
Kaambia sawa. Ikoje? Akaambia kuna chata tutakupa popote utakapokuwa unatembea, yani watu tunawekeana kama alama.
Sawa. Mm.
Wakaniuliza wewe si una ndui? Nikaambia yeye nayo.
Mm.
Sasa hiyo ndui si ndio huwa alama ya Mtanzania? Nikaambia yeye. Kwa hiyo hata hii sisi watu tunakuwekea alama ya kutambulisha kwamba ni mwanachama mwenzetu.
Mm. Sawa.
Tukikuona hivi tukiangalia hivi moja kwa moja tunajua huyu ni mwenzetu.
Ah, sawa. Bila kuulizana.
Bila kuulizana.
Sawa.
Basi nikasema hakuna shida.
Mhm.
Sasa kwenye kuingia, kwenye kwenda, siku ya kwenda huko ndio ilikuwa imefanyika hilo tukio
Mm. Yeah. Tukio lipi?
ambalo baadaye sasa nikaja kusikia kwamba, nikaja kuambiwa Dodosa kwamba huyu mwenyekiti yule anasemekana ameambiwa atoe mzazi, amegoma.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Kwa hiyo wamempa siku 3.
Mm.
Kwa sababu mzazi wake wa kiume hakuwa naye.
Mhm.
Alikuwa anaishi na mzazi wake wa kike na alikuwa kipenzi chake, ndio kwa atakiwa mtoe kwa sababu hakuwa hata na mke.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo wamempa siku 3, ikishindikana wamchukue yeye mwenyewe.
Sawa.
Basi ndio katokea hivyo, wakawa wamemchukua.
Mhm.
Nikasema kumbe ndio utaratibu. Hiyo nikawa nimeikataa hivyo.
Mm.
Akatokea rafiki yangu mmoja tena naye akanambia, bwana,
Mm.
hizi kazi mnazozifanya, kila kazi lazima huwa kuna boost. Kuna booster yake.
Mhm. Sawa.
Sasa hebu twende kwanza kuelekeza jinsi ya kutafuta kazi.
Sawa.
Yule kweli alinipeleka ndani mwake.
Mm.
Ni kweli nilichokuja kukiona,
Ndio.
Yaani mpaka leo yani wanakaga najiuliza kama kweli dunia ina mazingaombwe.
Ilikuwaje?
Yaani yule jamaa ana pesa sana sana.
Mm. Mm.
Nilivyoingia mle ndani, maana mimi mwambia mimi ni fundi.
Mm. Ndio.
Sasa kaambia kama unahitaji kurekebishia mambo ya umeme na nini au vifaa vya maredio mimi nakurekebishia sawa sawa.
Sawa.
Akaambia sasa hebu twende chumbani unirekebishie taa, kuna taa ndani haiwaki vizuri chumbani.
Mm. Mm.
Sasa kwenye kuingia chumbani, yaani alipofungua ule mlango,
Mm.
kwa kweli nilichokiona ni kitu ambacho yani nilibaki najiuliza kwamba hivi mtu unaweza kusema huku duniani kwamba kama hivi duniani hapa tunaishi hapa chini ya ardhi kwamba mtu amefariki.
Mhm. Mm.
Kumbe mtu amewekwa ndani kwa mtu amekalishwa hivi anakunya hela.
Aha.
Yaani hela zinatoka tu matakoni muda wote pupu pupu. Ile kazi kwa kweli sikuifanya. Yaani nilifanya kuegesha tu, lakini akili yangu yote najiuliza hivi mtu anakunya pesa.
Sasa hem tueleze sasa ulivyofika pale. Kama umefungua mlango, umeingia kwa hiyo.
Nilifungua mlango, yeye nilifika pale akaniambia bana, humu ndani kuingia ni lazima kwanza ushiriki.
Yeah. Mm.
Na kushiriki kwenyewe lazima ni wakukubali wakubwa.
Mm. Sawa.
Akaambia wanikubalije? Akaambia kuna mafuta natakiwa upake ndio uingie humu tuingie humu chumbani.
Mm. Sawa.
Usije ukapata madhara yoyote, maana humu kuna mambo mengi bana. Akaambia haina shida.
Mhm.
Maana mimi huwa napenda sana kusubutu vitu ili nione.
Ah, sawa. Mwisho wake.
Mwisho wake huwa ni nini?
Mm.
Basi nikamwambia haina shida, mafuta tu, si ni mafuta tu. Wewe hata kama ni petroli leta tupake.
Sawa.
Kaleta kweli, nikachukua mimi nikayaweka, nikapaka, nikasema kama ni kama haya mimi siyajui maagano yake, kama ni mabaya hiyo haya, wewe ndio utapambana naye mwenyewe, Mungu atakuhukumu.
Sawa.
Nikapaka nikaingia. Sasa kuingia mle, alipofungua mlango tu,
Mm.
kweli nilianza kusikia milio fulani kama ya, yani kama vile kama ya ndege ndege, sio ndege. Basi baadaye tukaingia, mlango kafunga.
Mm.
Akaambia bwana wewe endelea na kazi.
Mhm.
Sasa nilivyo wakati nikiwa mle kulikuwa na kachumba. Yaani kwenye kile kile chumba, alafu kuna kachumba kingine kadogo kadogo, yani kama kachoo hivi.
Ndio. Mm. Sawa.
Hasa mle ni mota ilikuwa iwaki.
Sawa.
Hasa ndio kitendo cha kufungua hivi ndio kuona ile comedy.
Mhm.
Ndio kuona sasa mtu amekalizwa kwenye kiti kama cha mfalme hivi.
Mm.
Huku chini kuna kama karai fulani vile kama dhahabu, yani na rangi ya dhahabu ya shaba hivi.
Mm.
Alafu limekalizwa kwenye kigoda na kigoda chenyewe kina rangi ya shaba.
Mm.
Alafu kiti alichokalia na chenyewe cha rangi ya shaba.
Ndio.
Amevalishwa nguo, yani huku ni udenda tu unatoka muda wote.
Mhm.
Nguo amevalishwa nguo nyeupe.
Yeah.
Kitambaa cheupe.
Sawa.
Alafu huku kwenye kitimika, yani kwa sababu sikutaka niamini kwamba naona tu zina nani, mimi mpaka nilichuchumaa nikachungulia huku.
Okay.
Zinatokea wapi?
Sawa.
Kwenye huku chini kama kumetobolewa, yani ni sarafu zinadondoka tu za shaba.
Okay. Kila baada ya muda gani zinadondoka?
Yaani ni baada ya dakika sekunde 3 ile inadondoka.
Ni sarafu, sio noti.
Sarafu, hakuna noti.
Sio noti.
Sasa
Sarafu za bei gani bei gani?
yani nilivyoona sasa, kwa sababu niliziangalia kwa mbali, ukiona ni kama 200 inayong'aa mpya.
Ah. Sije kaa mtaani huko wanazungushiwa watu hela ambazo zimetoka huko na wenyewe wakazishika ambazo zimepitia kwa huyo jamaa.
Hizo mtaani zipo nyingi tu. Hizo zipo nyingi sana.
Ah.
Wala mtaani hizo haziwezi kukosa. Basi nikaona ile kile kitendo.
Yule mtu wakati amekaa pale, yeye anafanya nini pale? Yaani usoni mwake kuko vipi yani?
Yaani yeye yupo pale.
Mm.
Yaani ni kama wale wanaita kama mataira hivi.
Mm. Mm.
Nakuta sasa mazezeta ni maudenda tu.
Mm.
Na huku ni hela zinapukutika.
Mhm.
Alafu nikimwona umri ni mtu mzima.
Sawa.
Sasa mimi nikamfuata. Baada ya kutoka mimi nikamuuliza yule jamaa, "Sasa umeniingiza kwenye tuseme ni madhabahu yako.
Mm.
Mfanya kazi. Japokuwa mafundi huwa kuna kitu kinasema kwamba ulionalo uliache hapo hapo.
Mhm.
Ile uliniambia kwamba kazi ya booster, kwa hiyo ile ndio booster imefungwa pale."
Mhm.
Akasema hiyo hapo lazima hiyo ni au hiyo hii, yani ndio kila kitu.
Mm.
Nikamuuliza swali, kwa hiyo na mimi unavyosema kwamba nije kwa ajili ya kazi kwamba tutengeneze nipate ili niweze kupata watu labda kazi. Ni hivi eti Akamwambia kwa hilo hujanipata ba.
Hata hela yako hiyo usinipe, maana hiyo hela yenyewe nishaistukia, sio hela hiyo unanipa.
Okay.
Mimi naondoka.
Mm.
Ah, wewe chukua tu, haina shida. Nikamwambia hamna. Basi bwana, ulioyaona usienda kunitangaza, usiende kutangaza mambo yangu, yaache kama yalivyo. Nikamwambia haina shida.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimejifunza kwa staili hiyo.
Ah,
Na yule mwisho wa siku nikapeleka, nikamwambia kweli yule anahusika na mambo ya Freemason.
okay.
Kumbe ile ni Freemason.
Yule mtu ambaye yuko pale ambaye anatoa hizo hela, uliwahi kuuliza labda ni ndugu yake au mtu wake wa karibu au ni nani?
Niliuliza wakaniambia mama yake aliwahi kufariki.
Mm.
Alienda kwenye mihangaiko yake huko mashambani, sijui kwenye mashamba yao. Baadaye kwamba sijui akawa amepata shida ya kung'atwa na nyoka.
Mm.
Nyoka ilimgonga kwa baadaye yule mtu akaja akafariki.
Mhm.
Sasa kwa sababu mama yake nilikuwa simjui sura, ila tu niliona kitu kile pale na ili ninaona ni sura ya mtu mzima.
Mm. Sawa.
Mimi nikahisi kwamba labda ndio yeye mwenyewe alimchukua, ndio yuko pale kwa ajili ya kumtengenezea hiyo pesa.
Mm. Okay. Sawa. Safari yako ya kuokoka iko vipi? Ulikuwa uliokoka vipi?
Safari yangu ya kuokoka ni baada ya kuugua
Mm.
kwa sasa ile hali tena ikanirudia.
Mhm.
Na hiyo hali imenisumbua muda mrefu sana. Ilikuwa inaenda wakati ninapoteaga inakuja tena inakuja, yani nikilala usiku naona nahisi yani naona kwamba nipo kwenye ndoto, lakini nikuta kabisa ni watu wananielekeza, wananiambia kabisa kwamba wewe kwa sababu ulikuwa mtu wetu, ushaona mambo yetu mengi na umegoma kuwa mwanachama.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi tunakupa ni adhabu, tutakuuguza mpaka siku yako ya mwisho wa maisha.
Utakuwa ukiumwa tu. Mhm.
Na ni kweli siku hiyo, siku ya niliugua kama wiki nzima.
Mm.
Ikafikia hatua
Mhm.
siku sasa nimelala.
Mm.
Singizi kwa, yani sio nimelala, maana nilikuwa kulala huwa siwezi, huwa nilikuwa ninapigaga ni magoti hivi nashikilia kitandani.
Ndio.
Nikaona wakaja wakatokea watu, ni sura za watu hao, mwanamke na mwanamume.
Wawili. Mm.
Wananiambia hivi, wewe mbona umehangaika miaka mingi sana, unapata pesa, mwisho wa siku pesa ile inaenda inatawanyika, unabaki na matatizo.
Mm. Mm. Ndio.
Unaoa wanawake, mwisho wa siku inafikia hatua wanawake wale wanaparaganyika, alafu wanaondoka yani bila kosa.
Mm. Sawa.
Yani umekuwa na matatizo, inafikia hata ndugu wanakuchukia.
Mm. Mm.
Kwa nini usigeukie upande wa pili?
Mhm.
Nikaona namuuliza yule kwamba upande wa pili upi?
Mm.
Akamwambia hayo uliyoyafanya huko ulikopita, njia ulizopita imetosha.
Mm.
Hebu nenda kanisani.
Mhm.
Nenda kanisani usali, haya mambo yataisha.
Mhm. Ndio.
Siku hiyo kwa kweli baadaye usingizi nikawa nimesisimuka hivyo, nimechuchumaa.
Mm.
Nikanyanyuka kwa sababu ndio huwa staili ilikuwa ikinipata napatwa na hiyo hali, siwezi kulala hivyo wala kukaa kama hivyo, hapana. Tena usiku ya pili mchana tena nimepumzika tena hali hiyo kanitokea.
Mm.
Ilipofika jioni nikasema hapana, hii sasa kuna kitu Mwenyezi Mungu ananiambia kwamba sasa nimgeukie. Inawezekana kweli nimefanya maasi mengi, madhambi mengi, sasa nataka nimtumikie.
Mm. Mhm.
Nikakumbuka huyu bwana, huyu mchungaji tulikutana naye Dar es Salaam.
Mm.
Na katika pita pita tukawa tumepotezana miaka mingi sana.
Sawa.
Siku moja nipo huku katika pita pita pale Kishiri tukakutana.
Mm.
Tukawa tumepeana namba. Akanambia bana, mimi sasa hivi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji kweli? Uko wapi? Nikamwambia nipo naishi maeneo ya huku Kishiri.
Mm.
Ah, basi sawa. Akanipa namba yake. Kweli akawa akaondoka.
Mm.
Sasa wakati anaenda
Ndio.
mimi nilikuwa nimebaki namwangalia.
Sawa.
Sema kweli huyu ni mchungaji au ni mchungaji comedy au wa mjini hapa?
Mm.
Kweli ameokoka huyu? Kabisa huyu ni mchungaji?
Mm. Mm.
Hapana, sidhani. Basi yote sawa. Akawa anaenda mimi nikaendelea na safari zangu. Sasa siku hiyo nimebanwa nikasema yule jamaa alinipa namba akasema ni mchungaji.
Mm.
Kwa sababu kama ni mchungaji anamtumikia Yesu na lengo ni kwamba nigeukie kusali.
Mm. Mm.
Hebu nimuite kwa sababu ni mwenye ndio naye niliyemfahamu na amenipa namba zake.
Ndio.
Nimuite aje anifanyie maombi. Ni kweli nilikuwa na hali mbaya mbaya. Akafika pale Akaanza kunihoji pale, nikamwambia bwana, mimi nimekuita naomba tu niombee. Yaani hatua niliyofikia sana naona ni ya kukata tamaa.
Mhm. Mm.
Basi akamwambia uko tayari kumgeukia Yesu? Nikamwambia niko tayari. Akamwambia fumba macho tuombe. Sasa kweli aliniombea, lakini mwisho wa siku hayo mengine yaliyofuata huko mimi sikujua.
Mm.
Yaani hata anayosema hayo sijui nilikuwa sijui na sijui walikuwa sijui na vitu naongea mimi hata sijui yani si.
Okay.
Kwa hiyo mpaka hapo nikaamua tu nimtumikie Yesu. Basi nikaona kwamba haina haja tena ya kuingia upande kwenda njia nyingine, maana penye uzima ndipo natakiwa watu kimbilie.
Mm. Amen.
Nibaki tu namtumikia Mungu.
Mm.
Maana kama ni utafutaji nimeforce kila style, nimeona bado imenipa ni shida.
Mm.
Basi sasa hivi nimtumikie tu Mungu. Kwa hiyo nibaki tu na kazi ya kumtumikia Mungu pamoja na kazi yangu hiyo nilionayo ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kipaji changu hicho cha ufundi.
Mm.
Ndio sasa ni mpaka sasa hivi ndio nipo namtumikia Yesu hivyo.
Sawa. Wale tangu umefanya okay. Wale jamaa walikuahidi kwamba watakuuguza siku zote za maisha yako, watakupa magonjwa siku zote za maisha yako. Na vipi sasa baada ya kuwa umekutana na mtumishi labda ukaanza maombi nini Yesu ile vipi?
Tangu nimeanza maombi kuanzia mwezi wa tatu,
Mm. Mm.
amini wa tatu sijui wa nne,
Mm.
mpaka sasa hivi kiukweli
Mm.
niwe tu mkweli, ile shida nilikuwa nikiipata
Mm. Mm.
hata ya kuwa na ugua ugua, ya kuwa sijui na yani naweza kuhisi tu kama naongea na mtu tu natembea ni nahisi mtu ananiita, ina maana wewe ndio umejifanya kuwa mgumu, umeshindwa kutuelewa, alafu nageuka nyuma huoni mtu.
Mhm. Mm. Mm.
Kiukweli hali sasa hivi imeisha.
Imeisha.
Imeisha, niwe tu mwazi.
Yesu amekata hizo cheni hizo.
Hata ile hali nilikuwa nasumbuka sijui mara siku mbili madawa hospitalini. Yaani mpaka leo nikikuletea, yani kibeba kwamba yale mafaili, kwamba nikaamua kwamba bwana haya mafaili, unaweza kusema ulikuwa na ofisi umefungua umefilisika kwa sababu ya ugonjwa wa mwili wangu.
Mm. Madawa yalikuwa ni mengi.
Maana nilikuwa kila leo ni dawa, kila leo ni dawa, yani dawa haipiti siku 5 sijatumia dawa za hospitalini, haipiti siku 5 siku 6 sijaugua.
Mm. Mm.
Sasa hivi ile hali kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu imeisha.
Kwa hiyo kuzimu, Freemason na majini yote yanagwaya mbele ya Yesu Kristo.
Mimi nahisi nasema hivyo vitu sasa hivi ni kwa sababu nimeamua kwamba sasa mimi nikae njia moja.
Mm. Sawa.
Hivyo vitu vingine havifai tena katika maisha yangu.
Amen, amen.
Kwa sasa nahusika na mambo ya ufundi ambao ndio fani nilionayo kwa labda umeme, TV, pasi, deki, feni, kufunga wiring. Hizo ndizo fani zinazo simu. Kwa hiyo kama unakuta mtu anahitaji labda kama kupigwa wiring, akiniona labda ameharibikiwa vifaa vyake vya majumbani, niko vizuri. Na ndio kazi nilionayo mpaka dakika hii.
Kutoka nyumbani kama nini?
Kama TV, pasi, deki, majiko, labda ma security fence, alarm system, vyote hivyo natengeneza.
Unatengeneza vyote. Unapatikana wapi?
Napatikana Kishiri,
Kishiri Mwanza.
Kishiri Mwanza.
Ambako
Namba yangu ni 0786 42 59 10.
utaje taratibu upi?
0786 42 59 10.
Mimi nimekutana na ndugu Christopher Diamond miaka iliyopita. Kwanza tulikutana Dar es Salaam katika mihangaiko ya kutafuta maisha, lakini nilipompokea Yesu nilikuwa Kishiri nahubiri Injili. Wakati nahubiri Injili nikamwona na begi anapita. Nilipomaliza mwisho nikabidi nimkimbilie nimtange mbele. Na bwana Christopher ananikumbuka, akasema mimi nakukumbuka. Nikamwambia mimi mwenzako bana, nishatoka kwenye kile chama, nimeokoka sasa namtumikia Yesu, na sasa mimi ni mchungaji, nipo Kishiri natumikia Bwana Yesu. Karibu na wewe natumikia Yesu. Kwa kweli alisimama kwanza, alinitazama, akitazama nilivyo, Aliniangalia akaniangalia mara mbili mbili, akinishusha na nipandisha na nishusha. Kama na namba simu hii hapa, lakini Yesu anakutaka umtumikie. Basi nikampa namba, mimi nikaondoka zangu nikaenda. Zimepita siku kama takribani mwezi. Siku moja usiku mida ya saa 3 nikaona namba inapigwa, namba yake ananipigia simu usiku saa 3. Bana, uko wapi? Kama mimi nipo nyumbani. Akanielekeza mimi niko sehemu fulani, lakini sasa imefika sehemu nimekata shauri. Kwa naomba uje. Wakati ule mkangu alikuwa ameshaandaa chakula, nataka kula kabisa chakula nikiache mimi niondoke kwenda kwake saa 3 za usiku. Nikamkuta analia amelala pale. Basi nikafika pale tukaongea naye, nikamhoja, akakubali, nikampa sala ya toba, nikamuombea kwa jina la Yesu, na Yesu Kristo akamfungua, akamponya, maana alikuwa ametengenezwa pumu. Ndipo nikagundua kwamba katika upande wa pili kuna kitu kinaitwa, kuna wachawi wasoma ramani, kuna wachawi wasoma nyota, alafu kuna wale wapunga pepo. Kwa hiyo kwa mpungia pepo la pumu, kwa hiyo kifo kishamuka huwa hawezi kulala. Wakati namuombea mapema anasema, wewe ulikuja mwenyewe, wewe ni mtu wetu, ulikuja mwenyewe, ulikuja mwenyewe. Kwa kweli Yesu alifanya muujiza akamfungua. Hakuwa hivi, alikuwa mweusi kama mkaa. Yesu amemponya, amemfungua na sasa yuko huru, anatumika na mimi pale Kishiri Bukaga katika ushirika wa Seki, kanisa la Makimbio, tuko naye mahali pale, tunatumika naye mahali hapo, namfundisha habari za Kristo. Lakini kwa yoyote yule ambaye ana mgonjwa mahali popote, pengine unaweza kuwa wewe ni binti unalala, unapolala usiku unaona una mwanamume, mnatenda tendo la ndoa, pengine ni kijana, pengine unafanya biashara, fedha ile haipatikani inapotea, unapanga mipango haiendi, ni wakati wako sasa wa kukutana na Yesu uso kwa uso. Kwa hiyo karibuni sana Kishiri Bukaga, tutatumika hapo Seki. Namba zangu za simu ni 0753 63 30 05. Tarudia tena ni 0753 63 30 05. Airtel ni 06 84 81 92 81. Piga simu wakati wote, utaombewa, maombi ni bure. Wala usio, yani piga simu wakati wote kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Mimi silali, muda wote mimi nipo kazini namtafuta Yesu. Karibuni sana.